Sifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa dini mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Ninawashukuru sana kwa heshima hii ya kupewa kusalimu. Kwa kweli, unajua sio kazi rahisi, hata kama wanasiasa huwa tunaongea sana, lakini ukiitwa mbele ya viongozi wa dini kidogo maneno yanakuwa machache. Kwa dakika hizi chache nilizopewa, basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unipe fursa nizungumze nao hawa baba zangu na mama zangu walioko hapa. Ndugu zangu, sisi kama sehemu ya uongozi tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnajishughulisha na jamii yetu, kwa maana ya kuwapeleka watu kwa Mungu. Na tunafahamu nchi yetu inaweza tu kuendelea ikiwa watu wake wanamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa namna hiyo hiyo sisi tukiwa viongozi huku nje ni waumini makanisani kwenu, misikitini kwenu na kwenye nyumba za ibada. Na tukiwa huko huwa na sisi tunaheshimu utaratibu unaokuwa umewekwa huko ambako sisi ni waumini wenu na sisi ni watoto wenu. Tunawaita baba, tunawaita mama. Kwa namna ile ile vitabu vyetu vya dini vinataraji kwamba viongozi wetu wa dini wanapokuwa nje ya nyumba zao za ibada, uko uongozi wa serikali. Mashirikiano haya tunashukuru kwamba Mungu ametupa viongozi wa serikali ambao ninyi viongozi wa dini mnawaheshimu. Kwa siku ya leo nizungumze kidogo tu kuhusu pengine matarajio yetu kutoka kwenu, na naamini hapa siku ya leo mtazungumza mengi, pengine wengine tutakuwa tumeondoka. Mimi naamini katika viongozi wa dini, lakini mimi ni Mkristo. Kwa hiyo nitazungumza kidogo mambo ya kitabu cha Biblia kinavyozungumza kuhusu wafalme ambao kwa sasa hawaitwi wafalme, lakini ni viongozi wanaotuongoza nje ya ule utaratibu ambao ninyi Mungu amewaweka kutuongoza sisi tunapokuwa kwenye nyumba za ibada. Zamani zile walikuweko manabii ambao ndio walikuwa wakiwapelekea ujumbe wa Mungu wafalme. Na wale manabii walikuwa na kazi ya kusema Mungu amesema nini kwa ajili ya kile anachokiuliza mfalme. Lakini ziko changamoto siku ya leo kwa sababu wako wale ambao pengine ni manabii. Natumia neno pengine kwa sababu mimi si Mungu, kwa hivyo sijui. Lakini mtu anapofikiri amepata ujumbe kwa Mungu, anapoupeleka kwa mfalme, anaupeleka kwa namna ile ambayo pengine kitabu chake cha dini namna kinavyoeleza sivyo anavyopeleka. Moja. Lakini la pili, anaupeleka ujumbe kana kwamba ni wa kwake na si Mungu aliyemtuma. Na kwa namna hiyo anapata wakati mgumu Mungu anapoamua kufanya jambo la tofauti na ule ujumbe aliyokuwa ameupeleka. Nitatoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, yuko nabii mmoja alikuwa anaitwa Mikaya kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, wale wenye Biblia wataenda wasome. Huyu ni nabii pekee aliyesimama kinyume na manabii wengine waliokuwepo. Manabii wote walimwambia Mfalme Ahabu aende vitani na Mungu atawashindia. Alipoitwa Mikaya, tena mfalme alikuwa hata hampendi, na Biblia inasema hivi kwamba ngoja na yeye aje, lakini huwa simpendi kwa sababu huwa ananitabiria mambo yasiyonipendeza au mambo yasiyo mazuri. Na alipokuja, bahati mbaya au nzuri, yeye alileta ujumbe aliopewa na Mungu, akasema ukienda utapigwa. Na akasema siku zote huwa anasema huyo anaenda kinyume na wengine, lakini alisimama. Ndicho tunachokitarajia kutoka kwenu viongozi wa dini, pale ambapo una uhakika na jambo unalolisema lipeleke kama ujumbe wa Mungu, ikiwa una uhakika na huo ujumbe. Kwa sababu wakati ule ukimwambia mfalme jambo ambalo akienda kule hakukutana Yake. Mfano wa pili, Yona alitumwa Ninawi. Mungu alisema anataka kuangamiza na apeleke ujumbe. Kwa kujua namna ambavyo Mungu ni wa neema na Biblia inasema hivyo, yeye akaona naweza kupeleka ujumbe alafu Mungu asiwapige nikaonekana ni nabii wa uongo. Akaelekea upande mwingine, sote tunaifahamu hiyo hadithi. Baadaye ikabidi aende huko Ninawi apeleke ujumbe aliyomtuma Mungu. Lakini Mungu akagairi baada ya wale watu kumuomba. Na unajaribu kuangalia mazingira ambayo Yona alikuwa nayo, wengi wanamlaumu, pengine alimlaumu na Mungu na nini. Leo sina muda mrefu sana wa kuzungumza, lakini kimsingi ni kwamba alipeleka ujumbe akawa yeye mwenyewe na hofu. Lakini kama angeupeleka namna alivyoupokea, wewe peleka namna ulivyopokea. Mungu akiahirisha jambo ni yeye ameahirisha, kwani wewe nani mpaka upingane na Mungu? Mfano wa tatu na wa mwisho, Isaya alitumwa kwa Hezekia akamwambia utakufa. Wakati akiondoka, Hezekia akageukia ukuta. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili nadhani 20. Alipogeukia ukuta akamwomba Mungu, akamkumbusha mambo ambayo ameyafanya katika huduma. Akamwomba Mungu sana. Mungu akaghairi kumuua na akamtuma nabii yule yule kwenda kumwambia Hezekia, Mungu ameghairi, amesema utaishi. Ninyi viongozi wetu wa dini tulioko wote hapa, si sehemu yangu kusema nini cha kufanya, lakini ni sehemu yangu kusema vile nionavyo mimi kama muumini wenu ama mimi kama mtoto wenu. Ujumbe wa Mungu unapokuja kwako, ukiupeleka, unakuwa na amani hata Mungu akighairi jambo alilokuwa amekutuma mwanzo. Sasa yako mazingira ambayo mtumishi wa Mungu anaweza kuwa amepewa ujumbe, lakini anausema ule ujumbe kana kwamba yeye sasa ndo amejigeuza kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama viongozi wa huku nje tunawatarajia mtueleze yale ambayo Mungu anataka twende, lakini mtuletee vile Mungu amesema. Moja. La pili, hata wale manabii waliokuwa wakienda mbele za wafalme kuwapa ujumbe hawakwenda kwa jeuri kwa kuwa tu Mungu amewatuma. Bado walianza na uishi milele mfalme, ndio waanze kutoa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, tunawaheshimu sana, tunatamani tuendelee kushirikiana pamoja, lakini tunatamani mtulee kama watu ambao Mungu amewapa fursa ya kutusimamia na kutuletea ujumbe ili tuweze kuipeleka nchi yetu mbele. Mungu awabariki sana. Asante sana.